Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na mwanamke wake ambaye ni FAHYMA. RAYVANNY Vanny Boy na mwanamke wake FAHYMA. Sasa hivi kiukweli mapenzi ni ya moto kati ya hawa watu wawili, FAHYMA pamoja na Rayvanny. Kila siku inayozidi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, basi tunaweza tukaona kabisa kwamba yes, hawa watu bwana, penzi lao linazidi kunoga kwelikweli na kupendeza. Watu wanatabiri kwamba hawa watu watadumu kwa sababu kila mmoja sasa hivi kashaona thamani ya mwenzake. Yaani Rayvanny kashaona thamani ya FAHYMA, lakini vile vile FAHYMA kashaona thamani ya Rayvanny. Kwa maana yake wote sasa hivi wataishi kwa tahadhari. FAHYMA atakuwa anaogopa Rayvanny kumwacha, lakini vile vile Rayvanny atakuwa anaogopa FAHYMA kumwacha. Jana story kubwa ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Rayvanny kuwa amechora tattoo ya FAHYMA mkononi mwake, jina la FAHYMA, lakini pia akachora love, yani maana yake FAHYMA I love you. Na sasa hivi tunakuwa tunaona jinsi ambavyo hawa watu wanajiita my life, my life, my life, kwamba bila FAHYMA maana yake Rayvanny hawezi kuishi, lakini vile vile bila Rayvanny FAHYMA hawezi kuishi. Ndio maana kila mmoja anamuita mwenzake you are my life, wewe ndo maisha yangu. Unaona bwana, bila wewe mimi si chochote si lolote hapa duniani. So Rayvanny kaweza kuposti hapa video. Kwanza ameanza kwa kuposti picha ya FAHYMA, safi kabisa, picha fulani hivi ya FAHYMA yuko kwenye vazi la Kihindi. Lakini pia akaja akaposti hapo ile tattoo yake aliyochora mkononi. Alafu na kusema kwamba hata ungelikuwa ni wewe ungechora. Hata ungelikuwa ni wewe ungechora tu. Pia akaja akasema mganga wa FAHYMA ana PhD kwenye kazi yake. Mganga wa FAHYMA ana PhD kwenye kazi yake. Pia akaja akasema kwamba hivi tu hata Konde amepitia bwana. Pia akaja akasema sasa sijui atumtafute atupe madini kidogo au tumwache huyu FAHYMA. Pia akaja akasema kwamba kiukweli anamzidi wa Billnass. Mwingine pia akaja akasema kwamba elimu yake haina mwisho na bado anasoma mganga wa FAHYMA. Kwa sasa kwamba mwingine pia akaja akasemaje, huyu ni kaja akasema pia kwamba Team Alpha over over. Team Alpha over over. Anasema do you copy over? Moisa down copy. We don't need, we need backup over. Mwingine pia akaja akasema jamani, hivi mwenzetu mnafanyaje fanyaje mpaka mnachorwa tattoo jamani? Akaja akasema hujui tatizo wewe, unaniwaza mimi na mimi nawaza kubeti, hiyo tattoo nitakuchora kwenye mkeka. Akaja akasema kwamba hawapigi mazinga, kwamba hawapigi mizinga ya hovyo hovyo zaidi ya kwa posti wenza wao. Mwingine pia akaja akasema bora msinichore tu. Pia akaja akasema naona ushaolewa ndio maana unawapotosha wenzio. Mwingine pia akaja akasema kwamba FAHYMA kwa sababu kwamba kwa hiyo umekuja kugundua kuwa kule ulikuwa unaliwa tu hela, si ndivyo? Yakaja akasema mimi ndo FAHYMA, kwamba mimi ndo FAHYMA, ningekupatia wiki moja kama atakuunga ndoa, kwamba kama atakuunga ndoa basi nako huyu sijui ameandika nini jamani, kwamba basi nako kanaombwa msamaha mara moja kanakubali. Anasema muigeni Kajala mpaka gari mbili zilidunda. Oh. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Akasema kwamba kaa kimya wewe. Usifikirie labda wanawake ndo wana moyo wa chuma, ungelikuwa huna pesa. Mwingine pia akaja akasema FAHYMA ni mwanamke wa pekee sana, mwanamke mpole asiyependa drama. Sema kwamba huyu bwana ndo real definition of mom and wife. Nawatakia yote mema katika maisha yenu. Mwingine pia akaja akasema kwamba shona mdomo wewe mdangaji. Anasema kwamba ingekuwa ni FAHYMA ndo alifanya ujinga wako, ungemtungia na kawimbo, mdangaji mkubwa wewe. So huyu hapa anamlaumu Rayvanny kwamba bwana Rayvanny right kama mambo ambayo angelikuwa anayafanya mambo ambayo Rayvanny alikuwa anayafanya angeyafanya FAHYMA, je angerudiana? Mwingine pia akaja akasema kwamba nakuelewa sana, upo upande wangu, mwanamke jasiri sana FAHYMA, Mungu amtunze. Pia akaja akasema yani FAHYMA ni mfano wa kuigwa. Huyu mwingine pia akaja akasema mganga wa FAHYMA ni kiboko.
Kwa sababu kwamba tunataka range kwa FAHYMA wetu. Yakaja akasema mganga wa FAHYMA namtafuta. Mwingine pia akaja akasema mganga wa FAHYMA anatokea wapi jamani? Kwa sababu kwamba nguvu ya kuacha huyu mrembo wewe RAYVANNY ulitoa wapi? Kwa sababu kwamba ndo ulimwachiaga, kwamba ndo ulimwachaga kwanza nini? Au mlikubaliana kila mtu aonje sehemu mbalimbali ndo mrudiane tena nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu anasemaje huyu? Anasema huyu tumwambie ukweli ama tumwache kwanza dunia imfunze. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba chora mzee, hauna neno. Kwa sababu kwamba hongera sana kaka kwa kuweza kumchora mpenzi wako tattoo. Kwa sababu kwamba wakukuchora unaye, kwamba wakukuchora unaye au una mbwera mbwera tu. Okay, akamtagi pale rafiki yake. Anamuuliza rafiki yake kwamba na wewe unaye wakukuchora au una mbwera mbwera tu. Kwa sababu kwamba nakukumbusha tu kaka, mali zako mwandike mamako, utakuwa kunishukuru siku moja. Mwingine pia akaja akasema punguzeni kuswampa ili kuwapung. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama utumwa wa hisia jamani. Kwa sababu kwamba nikikumbuka futa naishiwa nguvu. Kuna siku ambapo FAHYMA aliweza kucomment kwa RAYVANNY, kipindi ambapo RAYVANNY alikuwa na Paula. Alafu RAYVANNY akamwambia futa. Lakini by the way alikuja kuiclear hiyo. RAYVANNY alisema kwamba wao wameshaga zoea kutaniana sana na FAHYMA. Kwa hiyo hata pale kwenye comment ile section alimwambia futa in form of masiala, lakini sema watu ndio hivyo, akaona kama RAYVANNY ni mtu fulani hivi ambaye hamtaki kabisa FAHYMA katika maisha yake. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.